Sikiliza nikwambie, Yesu ni mheshimiwa kuliko marais wote duniani.
Umviriza ndakubwira, Yesu ni umunyacyubahiro kuruta abaperezida bose bo mw'isi.
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, ana nguvu zisizo za kawaida.
We ni umwami w'abami, we ni umwami w'abami, afise ububasha.
Haleluya!
Haleluya!
Ana uweza na mamlaka, akikugusa mateso yote yanafutika.
Afise ububasha n'ubutware, agukozeko amarushwa yose arakamangana. Tugomba dusezerane mu ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa,
Sura ile ya 14.
kijya gice cya 14 nyene rya twabwiwe rivuga ububasha bwa Mpwemu Yera.
Roho Mtakatifu ni somo langu, nalipenda.
Mpwemu Yera ni icigwa canje kandi ndagikunda.
Roho Mtakatifu ni somo la mitume,
Mpwemu Yera ni icigwa c'intumwa,
lakini pia Roho Mtakatifu ni somo la Yesu.
ariko kandi Mpwemu Yera ni icigwa ca Yesu.
Kila mahali naposimama nasikia kuzungumza habari za Roho Mtakatifu.
Ahantu hose mpagaze numva noshikiriza inkuru zijyanye n'ibya Mpwemu Yera.
Sikiliza nikwambie kitu katika mistari tuliyosoma.
Umviriza ndakubwira ikintu kimwe muri iyi mirongo dusomye.
Paulo akiwa anahubiri Listra,
Pawulo ariko avuga ubutumwa hariya i Lusitira,
watu wengi walikuwepo kama hivi tumeketi.
abantu benshi bari bakoranye nk'uko twicaye.
Watu wengi walimsikiliza Paulo,
Abantu benshi bariko baramwumviriza Pawulo,
lakini katikati ya mkutano ule
ariko hagati muri iryo koraniro
alikuwepo mtu mmoja ambaye ni kiwete,
hari umuntu umwe yari kirema,
hajaenda kabisa tangu tumboni mwa mama yake.
ntiyari yarigeze gutambuka kuva aho yakaviriye mu nda ya nyina.
Biblia haijaonesha alikuwa na miaka mingapi,
Ijambo ry'Imana ntiryerekanye ngo yari amaze imyaka ingahe,
lakini inaonesha kwamba alikuwa na miaka ya kutosha.
ariko biraboneka yuko yari umuntu akuze amaze imyaka itari mike.
Huyu mtu akaketi mbele ya Paulo,
Kubw'ibyo uwo muntu yari yicaye imbere y'intumwa Pawulo,
akamsikiliza kwa kumaanisha.
amwumviriza yibaza cyane.
Huyu mtu alikuwa makini kupokea kile Paulo anazungumza.
Uyu muntu yari yiteguye kwakira neza icyo Pawulo yariko aramubaza.
Paulo akiwa katika Roho Mtakatifu,
Pawulo ari muri Mpwemu Yera,
Paulo akiwa anahubiri,
Pawulo akiriko aravuga ubutumwa,
alipomtazama tu
amuhanze amaso gusa,
Roho Mtakatifu akamwambia huyu
Mpwemu Yera aramubwira ati: uyu
kwamba ana imani ya kuponywa.
atafise ukwizera ko gukizwa.
Sikiliza nikwambie rafiki,
Umviriza ndakubwira mukunzi, twoshobora gusenga,
tunaweza tukasali, tunaweza kuendelea kila siku, lakini tusiwe na imani ya kuponywa.
twoshobora gushishikara iminsi yose, ariko tutagira ukwizera ko gukira.
Lazima ujue na utofautishe
Ni ngombwa gutahure kandi utandukanye.
kwamba kumbe kuna watu wanakuwepo tu wakisali,
Umenye ati hariho abantu bibereye ngaho gusa,
lakini hawana imani ya kuponywa.
ariko batagira ukwizera ko gukira,
Wapo tu wamezoelea dini.
bibereye ngaho gusa muri kamenyere mu dini.
Hawa hawawezi kupokea chochote kwa Bwana.
Aba nta kintu na kimwe bashobora kuronka.
Lakini yule mwenye imani ya kuponywa,
Ariko umuntu afise ukwizera ko gukizwa,
Bwana hana upendeleo, atamponya.
Uhoraho ntakundwakaza, ntarobanura, azamukiza.
Walipokutanisha macho na Paulo,
Amaze guhuza amaso n'intumwa Pawulo,
Paulo katika Roho Mtakatifu
Pawulo ari muri Mpwemu Yera,
akaona mpaka kwenye moyo wake.
acabona indani mu mutima wiwe.
Roho Mtakatifu akamwambia huyu
Mpwemu Yera aramubwira ati: uyu
ana imani ya kuponywa,
afise ukwizera ko gukizwa, kandi sejo n'uyu munsi nyene, uyu munsi nyene arakira.
na wala sio kesho, ni leo, anaponywa leo. Paulo akamwambia, rafiki, umeteseka siku nyingi, umehangaika sana, watu wameona hufai.
Pawulo aramubwira ati: mukundwa, wagowe igihe kirekire, wabaye mu mibabaro igihe kirekire, abantu bakubona ko ataco uriko.
Sasa nataka nikwambie, Yesu anakujua, Yesu anakuponya leo katika jina la Yesu wa Nazareti.
None ndagomba nakubwira, Yesu arakuzi, Yesu aragukiza uyu munsi. Izina rya Yesu Umunyanazareti, haguruka utambuke.
Simama uende. Huyu ndugu akasimama, akaanza kutembea, watu wote wakashangaa.
Uwo muntu arasimba arahaguruka, atangura gutambuka. Abantu
Alipo Roho Mtakatifu anapowajaza watu, kuna miujiza na maajabu makubwa.
Ahantu Mpwemu Yera ari, Mpwemu Yera igihe yuzura abantu, ni ukuvuga ibitangaza n'ibimenyetso bikomeye biraba.
Mshike mkono jirani yako, muulize, hivi una imani ya kuponywa au unasali tu?
Fata mugenzi wawe ukuboko, fata mugenzi wawe wamufashe ukuboko uti: "Mbega urafise ukwizera ko gukizwa?"
Haleluya.
Mubaze.
Muulize jirani yako, una imani ya kuponywa au unasali tu?
Baza uwo mubanyi wawe muri kumwe, mubaze ati: "Muri uyu mwanya urafise ukwizera ko gukizwa?"
Sikiliza nikwambie, kama una imani ya kuponywa unapoteza muda, kwa sababu tunapokwenda mbele za Mungu kila wakati tunapaswa kuwa tumepokea jambo.
Umviriza ndakubwira, ntabwo utagira ukwizera ko gukira, uri gutakaza umwanya, kuko igihe tujya imbere y'Imana ni mu gihe tuba twamaze kwakira ikintu.
Vile tulivyokuja hatutaki kurudi hivyo,
Uko twageze bikwiye ko dusubira inyuma kuko
lazima tuwe tumeongeza kitu.
ni ngombwa hagira ikintu twakuye ngaha twongereje, kandi tukegera Uhoraho.
Na tunapomkaribia Bwana, mambo yetu ya kawaida ndivyo yanavyorudi nyuma.
Uko tutegera Umwami niko ibintu byacu bigenda birasubira inyuma,
Kadri tunavyomsogelea Yesu
ariko uko twegera Umwami,
ndivyo mambo yetu yanarudi nyuma.
iyo twegereye Yesu, ibintu byacu bisanzwe nabyo bibyigirwa inyuma.
Haleluya.
Amen.
Tunabadilishwa katika ulimwengu wa roho.
Turahindurwa mu isi y'impwemu.
Hatui wale wa kawaida, hatui wa kawaida. Bwana anatufunika kwa nguvu isiyo ya kawaida.
Uhoraho aradupfuka mu bubasha budasanzwe.
Mambo yetu ya kawaida yanakufa.
Ibintu byacu bisanzwe birapfa,
Mambo yetu ya miili yanakufa.
ibintu byacu by'umubiri birapfa,
Mambo yetu yanayotuzuia tusimwone Bwana yanakufa.
ibintu byacu bitubuza kubona Umwami birapfa,
Macho yetu ya kiroho yanaona,
amaso yacu y'impwemu akuguruka,
yanafunguliwa, tunaona mambo mageni.
ukagenda ugomba, ariko hari ibishasha ugenda ubona.
Tunatembea na Yesu.
Tugendana na Yesu.
Wakati mwingine Yesu anaweza kaja hapa
Rimwe na rimwe Yesu yashobora kuza hano,
tukiwa na macho ya kawaida tusimuone,
tufise amaso y'umubiri ntitumubone,
lakini tukifunguliwa macho, yale macho ya rohoni,
ariko twugurwa amaso, amaso yo mu buryo bw'impwemu,
tunaweza tukamuona Yesu hapa.
turashobora kubona Yesu hano,
Na ndio maana waliokuwa kiroho
kuko abantu bakuze mu buryo bw'impwemu bari hagati mu ishengero
wakiwepo kanisani hawana michezo mingine, maana wanajua wako mbele za Yesu.
nta zindi nkino bagira, kuko baratahura ko bari imbere ya Yesu.
Sikiliza nikwambie ndugu, kama rais angekuja hapa,
Umviriza ndakubwira mukunzi, namba perezida yari yoza hano,
watu wote tunaweza tukatulia,
abantu twese twotekereza,
maana yuko mheshimiwa katikati yetu,
kuko haba hari umunyacyubahiro ari hagati yacu.
wala hatuwezi kumsalimia salimia ovyo,
Mbere ntitwajya tumuramutsa gusa bisanzwe,
kwa sababu yeye ni rais,
kuko we ari perezida, ni umwubahwa.
ni mheshimiwa. Sikiliza nikwambie, punga mkono namna hii kama unanielewa.
Umviriza ndakubwira, rambura ukuboko ntabwo uri kuranyumva, rambura ukuboko.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, Yesu ni mheshimiwa kuliko marais wote duniani.
Umviriza ndakubwira, Yesu ni umunyacyubahiro kuruta abaperezida bose bo mu isi.
Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme, ana nguvu zisizo za kawaida.
We ni umwami w'abami, we ni umwami w'abami, afise ububasha.
Haleluya!
Haleluya!
Ana uweza na mamlaka, akikugusa mateso yote yanafutika.
Afise ububasha n'ubutware, agukozeko amarushwa yose arakamangana,
Furaha iliyokuwa imepotea inarejeshwa.
umunezero wari watakaye uragaruka,
Amani iliyokuwa imepotea Yesu anairejesha.
amahoro yari yatakaye Yesu arayagarukana.
Haleluya, haleluya, nasema
Haleluya, haleluya,
Ngoja nikukumbushe kitu.
Umve ndakwibutsa ikintu kimwe.
Duniani kuna vitu vingi sana, yakiwepo mapepo yako mengi sana.
Ku isi hari ibintu byinshi cyane, hariho impwemu mbi nyinshi cyane.
Wakati mwingine unashangaa mtu anapotembea,
Rimwe na rimwe uzotanga umuntu ariko aratambuka
bila shaka yamesikika, labda kama sio huku, lakini kwetu yapo.
agendana inkeka ngira ngo sino.
Unashangaa mtu anatembea
Uzotanga umuntu ariko aratambuka akomeye, agatambuka agatsitara,
akiwa mzima kabisa, anatembea, anajikwaa, wakati mwingine akianguka amekufa.
akagwa atsitaye, akaba yapfuye.
Sijui kama huku yanatokea,
Ati je sinzi no kw'ivyo umuntu agatsitara agapfa, ariko hano iwacu biraba.
lakini huko kwetu yanatokea. Tafsiri yake ni hivi: yako mapepo yamezagaa duniani kote.
Ni ukuvuga iki? Ku isi hariho abadayimoni bandagaye hose.
Wakati mwingine kwa sababu hatuna macho,
Rimwe na rimwe kuba tutagira amaso y'impwemu,
yale mapepo yanampiga mtu,
abadayimoni barakubita umuntu,
huyu mtu akianguka yanamuondoa uhai.
uwo muntu aguye hasi ubuzima bukaba burahagaze.
Ngoja nikwambie rafiki uliyejazwa na Roho Mtakatifu,
Ariko nagira ngo nakubwire mwene data wuzuye Mpwemu Yera, igihe wuzuye Mpwemu Yera, ahantu hose uriko uratambuka ugenda umugarama, abadayimoni bakubonye
unapojazwa na Roho Mtakatifu, popote unapotembea, unatembea kifua mbele. Mapepo yakikuona yanasema huyu sio wa kawaida.
bavuga bati uyu si umuntu asanzwe.
Mapepo yanakupisha, yanasema hata tumwache aende, maana huyu sio wa kawaida.
Abadayimoni bakakubisa bakavuga bati reka tumureke arengane, kuko uyu si umuntu asanzwe,
Yuko Bwana ndani ya huyu mtu.
atuye ari kumwe.
Haleluya!
Haleluya!
Na ndiyo maana tunakuwa salama.
Nicyo gituma tuba amahoro.
Hata mapepo yangefanya namna gani,
Abadayimoni boturondera gute?
sisi ni raia wa Burundi,
Twebwe abenegihugu b'u Burundi
ni raia wa Ntende,
ni abenegihugu b'intende,
lakini ni raia wa mbinguni.
ariko twebwe ntituri abanyagihugu, turi abanyagihugu b'ijuru.
Hatutishi na chochote.
Ntidutinya, ntidutinya.
Haleluya!
Haleluya!
Hatutishi na chochote.
Nta kidutera ubwoba na kimwe.
Naomba nikushauri rafiki, tunapoagana mchana wa leo, nikutake ujazwe na Roho Mtakatifu.
Nagira ndaguhanure mwene data, igihe turiko turasezerana kuri uyu mwanya, ndakwifuriza kuzura Mpwemu Yera, ureke kuguma uri umuntu asanzwe,
Usibakie mtu wa kawaida, usibaki katika kawaida.
ntugume uko uri, kuraho akamenyero, uzura Mpwemu Yera, uzura Mpwemu Yera.
Ondoa kawaida, jaza na Roho Mtakatifu, jaza na Roho Mtakatifu. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, hauwi raia wa Ntende peke yake,
Niwuzuzwa Mpwemu Yera, ntuzoba umunyagihugu w'intende gusa,
wala hautakuwa raia wa Burundi,
kandi ntuzoba umunyagihugu w'Uburundi gusa,
lakini utakuwa raia wa Burundi na utakuwa raia wa mbinguni.
ariko uzoba umwenegihugu w'Uburundi, wongere kuba umwenegihugu w'ijuru.
Roho Mtakatifu ndiye anaandika majina ya watu mbinguni.
Mpwemu Yera ni we yandika amazina y'abantu mu ijuru.
Haleluya!
Haleluya!
Hebu geukie jirani yako, mshike mkono, mwambie sasa rafiki, tusimame,
Hindukirira mugenzi wawe muri kumwe, mufate ukuboko umugezi rero mugenzi, duhaguruke, duhaguruke dusezerane.
tusimame tuagane. Haleluya!
Umuntu